Kaa mwanangu. Kwa sasa Messi mwenzako, emka si moja kwa moja TV online.
Baba. Kwa nini unamuita CARLINYO?
Hebu sikiliza.
Kwa nini unamuita CARLINYO?
Hebu ongea. Muulize kwa nini wakutaka CARLINYO?
Mje watu wa Simba mama tatizo.
Ah, kwa nini wakutaka CARLINYO?
Kwa nini wananitaka CARLINYO?
Moja kwa moja.
Kwa nini unamuita CARLINYO?
Nani mie?
Kwa sababu
Wanasema pacha yake.
Kwa nini?
Sijajua kwa nini lakini wananiita pacha wake.
Wewe unafurahia kuitwa CARLINYO?
Na sana Yanga.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Kabla ya kuwa CARLINYO nilikuwa sija hapa. Baada ya kuja hapa ndo akanipa hilo jina la CARLINYO.
Sasa wewe unaizungumziaje kwanza timu yako ya Yanga?
Timu yangu, mimi timu yangu naizungumzia ipo vizuri kwanza. Yaani ipo vizuri kila sekta, unapigwa kulia, unapigwa kushoto.
Unatoboa kwenye mapinduzi?
Mapinduzi? Mapinduzi sio nasema mapinduzi, kombe la chai. Ili niamke nilale silifikiri lakini alichukua. Hamna timu inayomfunga Yanga.
Ushindi wako umekuwa hafifu.
Ushindi wangu hafifu. Wao wanashinda ngapi na ushindi wao mkubwa? Nani anaongoza ligi? Wanashinda goli 4, wanashinda ngapi? Na kombe nachukua mimi na naongoza ligi mimi. Watasema nini hawa Simba? Hawa watabaki kwa mikia mikia tu. Nakwambia msimu huu usifungwe. Napiga kushoto napiga kulia. Ukiweka chini napiga juu. Utamfunga nani?
Jina lako wanakuita nani?
Nani?
Jina lako kamili.
Jina langu ni Musa lakini washazoea CARLINYO, maarufu CARLINYO. Wanajua watu wa Simba wenyewe msimu huu. Hawana cha kuongea. Msimu huu hawana cha kuongea. Sisi hatupapasi, sisi tunakunguta. Mimi nimemaliza yangu hayo. Wakinitaka Yanga muda wote, usiku mchana, Yanga kama kawaida. Kimataifa lazima tushiriki na kombe tunachukua, twendi mgongoni kwa Simba. Tunachukua kombe tunaenda wenyewe. Hamna kumbeba mtu. Utambeba nani?